Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi B ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya jwanenggalaxy wakiwa nchini kwao Botswana wakialika klabu ya soka ya Simba Sports Club, ukiwa ni mchezo wa kundi B, mchezo wa raundi ya pili hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali michuano hii ya Champions League kwa mwaka 2023 2024. Kuelekea katika mchezo huu wa jwanenggalaxy na klabu ya soka ya Simba Sports Club, basi kunako msimamo wa kundi B kinara ni jwanenggalaxy ambaye alicheza mechi yake ya kwanza ugenini dhidi ya Wydad Casablanca na kuweza kushinda bao 1-0. Kwa hiyo jwanenggalaxy ndiyo vinara wakiwa na alama 3, huku klabu ya soka ya Simba wao wakiwa katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 1 mara baada ya kutoa sare katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya asecmimosas ya Ivory Coast katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na tunashuhudia klabu ya soka ya Simba, historia inaonyesha wao na jwanenggalaxy wamekutana mara mbili mnamo mwaka 2021, 2022 katika nafasi ile ya kutafuta nafasi ya kwenda Champions League, yani qualification of CAF Champions League, ambapo tunashuhudia michezo iliyochezwa ni miwili, Simba Sports Club akishinda ugenini kwa bao 2-0, lakini katika uwanja wa Benjamin Mkapa klabu ya soka ya Simba waliweza kupoteza kwa goli 3-1 dhidi ya jwanenggalaxy. Kwa hiyo tunashuhudia Simba na jwanenggalaxy wamekutana mara mbili, Simba akishinda mara moja, jwanenggalaxy wakishinda mara moja. Kwa hiyo ni mchezo ambao unazikutanisha timu ambazo zinafanya vizuri kwa sasa barani Afrika, ndiyo maana zinashiriki Champions League. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kufanya vizuri kwa kupata ushindi katika mchezo wake huu wa pili dhidi ya jwanenggalaxy, hebu bonyeza like katika video yetu. Na kama ni Mtanzania unaamini Simba watapeperusha bendera ya Tanzania kwa kufanya vizuri katika mchezo wao wa kimataifa dhidi ya jwanenggalaxy, bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako wewe unaifuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani na unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya jwanenggalaxy. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya jwanenggalaxy, tunashuhudia klabu ya soka ya Simba itakwenda kuwakosa nyota wake muhimu 9 kutokana na sababu mbalimbali, na hili ni pigo kubwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu kuna nyota ambao ni tegemeo katika kikosi cha kwanza. Tukienda kuongelea mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ni golikipa wao namba 1 Aishi Manula ambaye tunashuhudia bado anauguza majeraha yake, ambapo aliweza kukitonesha kidonda wakati akiwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo Aishi Manula atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya jwanenggalaxy. Mchezaji mwingine ni Aubin Kramo ambaye yuko nchini kwao Ivory Coast akiendelea kuuguza majeraha ya goti. Lakini wachezaji wengine 7 ambao Simba watakwenda kuwakosa kwa kuweza kuacha Tanzania kwa viwango vyao kutokuwa bora, basi ni Jimson Mwanuke, John Bocco, Mohamed Musa, Shabani Idi Chilunda, Nasoro Kapama, Abdallah Hamis na Hussein Kazi. Wachezaji hao wote wameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania wakati Simba Sports Club ikiwa huko katika nchi ya Botswana kwa ajili ya kuwakabili klabu ya soka ya jwanenggalaxy. Nenda eneo la comment kwa upande wako, kukosekana kwa nyota wa 9 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Kwa sababu dua lako Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia. Kwa hiyo shuka eneo la comment hapo kadondoshe maoni na Mwenyezi Mungu atalisikia dua lako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.